Allahi wa barakatuh. Ramadhanu innaka bahjatun wa aman, kam qad sa'idat bijawika ar-ruhan, yastaqbilunaka fi sururin tafiq, fi bahjatin wa masarratin wa tahan. Ramadhanu innaka lilqulubi shifauha, tatanazzalu ar-rahmatu birridwan. Alhamdulillahi alladhi ja'ala at-taqwa taharata al-qalbi wa ja'ala al-ma'siyata awsakha. Thumma salatu Allahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, khayri nabiyyin arsalah, wa alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Tusifanye albadiri, tutambue uwepo wetu sote tuliohudhuria katika jambo hili, kila mmoja kwa nafasi yake, lakini kipekee tukiongozwa na kiongozi wetu mkuu wa kiroho katika nchi yetu. Ni jambo la fahari, Mheshimiwa Dr. Abubakar Ibn Zubairi Ibn Ali, lakini pia furaha ya wana Dar es Salaam. Niliwahi kumuomba mufti juzi kule na alinikubalia kwa ishara. Mimi tu ni kwa ridhaa yake nisimwite kaimu shekhe wa mkoa, nimwite shekhe wa mkoa mimi, kwa sababu ni rafiki yangu Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhadi Umar Kawambwa El Kasaji. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, unajua kuna kitu tumefundishwa ndani ya Qur'an. Idh qala Yusufu li abihi ya abat inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Tafsiri yake unajua, nyota njema huonekana asubuhi, ndio tafsiri ya aya ile. Na hata zile husda zilimuandama Yusuf, kuna vitu waliviona mapema, na sisi tuna imani mapema ya Sheikh Walidi. Mufti, tutazame kwa jicho la huruma, tuna imani naye. Aktham ibn Saifi, kabla sijaingia kwenye mada, huyu ni askofu, lakini askofu Mwarabu. Katika hotuba yake ndefu sana alipata kusema sharrul amiri man khafahu albari'u, kiongozi mbaya sana ni yule ambaye asiye na kosa akimuona kojo mbwambwa anamuogopa. Mafumu khalafa, kiongozi mzuri ni yule ambaye yani kila mtu anatamani mkono wake, anatamani kumuona sura yake. Mwenyezi Mungu atujalie katika nchi yetu tuwe na viongozi mfano wa Sheikh Walidi, na Mungu ampe hidaya awafikishe pale ambapo Waislamu wanatamani. Nimepewa na rafiki yangu Sheikh Walidi pale kaninongoneza mada hii, sijui alipanga saa ngapi, ambia wewe sema Uislamu Ramadhani na mahusiano. Kaambia basi inshallah tutatawaka Ramadhani na mahusiano, haina shida. Ukisoma katika Qur'ani, ndugu yangu katika imani, aya zilizoizungumzia funga ya Ramadhani na yaliyomo ndani yake, ndani wa Qur'ani zipo tano, kuanzia 183 sura ya pili Bakara mpaka 187 Bakara. Ndio aya msahafu mzima zimezungumza kuhusu Ramadhani, hakuna kwingine. 183 mpaka 187. Na aya zile ukizisoma muda hautoshi, dakika 15. Aya zile ukizisoma utakuta ndani yake zina mahusiano. Kila aya katika tano zile wezisome kwa macho ya akili, usizisome kwa macho vitobo. Utaona zile aya zote ndani yake zina na mahusiano. 183 mpaka 187. Hatutazimaliza yaliyomo, tutaktatif Uislamu ama Ramadhani na mahusiano.
Nchi zilizoendelea, moja katika vyanzo vya maendeleo ya nchi, bali sogea maendeleo ya mkoa, sogea wilaya, kijiji, kitongoji, bali familia, moja katika vyanzo vya maendeleo ni mahusiano. Ukifeli katika mahusiano, umefeli kwenye maendeleo. Nchi zetu zote zinastiki katika mahusiano, na ndiyo maana unaona kuna hizi balozi. Balozi hizi maana yake ni tafsiri ya mahusiano. Kabla hatujaingia kwenye aya, wewe unayenisikiliza, hivi umejipanga katika kutafuta maendeleo yako wewe na hatimaye maendeleo ya nchi yako kwenye mahusiano? 183 Bakara inaanza, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Funga na mahusiano. Kwa nini Mungu hakutaka kusema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus sawma au saumu, ndio inakuwa vizuri eh? Kwa nini akusema kutiba alaykumus saumu akasema kutiba alaykumus siyam? Kwa tafsiri nzuri, enyi wale ambao mlioamini, mumelazimishwa ninyi kujiziwia na yote yasiyoendana na Ramadhani. Yote haikufinya. Maryam, inni nadhartu lirrahmani sauman, ilikuwa ni kitu kimoja tu saumu. Wa inna ziyadata albinai tadullu ala ziyadati almaana. As-saum ilikuwa ni kujiziwia kuzungumza tu, falan ukallima alyawma insia, kajiziwia kitu kimoja. Huna Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaikumus siyam alfitna walhasad wasihri wazina wa amsiku anha, vyote hivyo achaneni navyo. Mnaingia kwenye Ramadhani, mnakwenda katika chuo, mnakwenda katika garage ya kufanya maintenance ya imani zenu, kufanya maintenance ya afya zenu, ili yale marekebisho mnayokwenda kuyafata katika gereji ya Ramadhani yapatikane impact yake. Lazima kuna vitu muachane navyo. Msipoachana na hivyo, la'allakum tattakuna, haitapatikana. Kwa hiyo mahusiano yanaanza hapa. Funga na mahusiano. Tunaingia katika Ramadhani. Kama kuna mtu unamfanyia hasadi, acha, tengeneza naye mahusiano mazuri, wa ila utakuwa unacheza. Kama kuna mtu wewe wamfanyia fitna, acha, ndiyo mahusiano, ili upate faida. Iulize, una mwaka wangapi tokea uanze kufunga? Umeachieve katika lipi? Kiafya, kiuchumi, kimahusiano, kinini? Na kama hakuna ulipopanda, na ni kwa nini hujapanda? Unafunga na funga lengo lake la'allakum tattaqun, japokuwa Mungu kaficha mwisho. Watu wa dawa wanajua kuna kitu tunaita gharad, alafu kuna gharadul gharad, ufundi wa Mungu kaficha. Niliwaambia mahali pamoja watu wakashtuka. Niliwaambia sisi Mungu ametuumba ili tustarehe, ndio lengo. Ndio lengo la kuumbwa kwetu, tustarehe. Lakini starehe gharama, unaipataje starehe? Ubudu rabbakum, mumwabudu Mwenyezi Mungu, mkimwabudu mtazipata hizo starehe. Na ndiyo maana kuabudu ni muda mchache, lakini starehe muda mrefu, kwa sababu hili ndio lengo, tunaita gharadul gharad. Na mfano wa hapa, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mungu kaficha ili mupate kuishi maisha ya uchamungu. Kiakili ya kawaida inakataa, yani Mungu unatuweka na njaa alafu tuwe wacha Mungu tu ndio imeisha. Akili ya kawaida inakataa. Mungu kaficha, kuna kitu tunaita gharadul gharadhi, lengo la lengo. Fungeni mupate kutokea kuwa wacha Mungu. Mkiwa wacha Mungu ndio nini? Ndio utakitafuta katika Qur'an. Ala, kumbe ndio maana Mungu anatutaka tuwe wacha Mungu. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Tukiwa wacha Mungu mambo yetu yatakuwa mepesi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kumbe ndio maana Mungu kataka tuwe wacha Mungu, mambo yanyoke, njaa iondoke, lakini akatuficha, fungeni muwe wacha Mungu tu.
Sasa wewe kwa jicho lako la kawaida unauangalia ucha Mungu, huangalii nyuma ya ucha Mungu kuna nini? Wattaqullaha wa yuallimkumullah. Sio mada yangu kueleza kwa nini tunafunga. Tungezitafuta hizo aya zinazoelezea ucha Mungu ambao Mungu kaficha tufunge tuwe wacha Mungu. Tukiwa wacha Mungu ndio nini? Siendi huko kwa sababu sio mada. Asiyam. Tunaanza hapo. Kujiziwia na kila lisiloendana na funga. Ndani yake kuna mahusiano. Sogea, tunakwenda mbio. 184, sogea. Funga na mahusiano. Ayyama ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Panatosha. Funga Ramadhani na mahusiano. Mungu mwenyewe anataka kukufundisha wewe maisha ni mahusiano. Ebu kuweni na tabia njema ya kuwachukulia watu udhuru. Mbona Mungu anatulazimisha tufunge alafu anatambua kwamba mtakuwa na matatizo na kuchukulieni udhuru? Pamoja nimelazima, pamoja na kuwa mnakutakeni mfunge, lakini unaweza ukapata na dharura ya kuumwa, unaweza ukapata na dharura ya kusafiri. Nimekusamehe bwana, kula, utanilipa baadaye. Sio nikisema nimesema nimesema taka fanya. Dini haipo hivyo. Mungu mwenyewe anachukua udhuru. Funga, mimi Mungu naumwa, kula, utanilipa. Mahusiano tengeneza, jenga tabia ya kuwachukulia watu udhuru. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun. Haya ni mahusiano. Hivi wewe unaweza kumchukulia udhuru mkeo? Unaweza kumchukulia udhuru mumeo? Au akichelewa tu, maana unajifundisha hapo, akichelewa tu basi yupo kwa wanawake zake. Akikosea kidogo kupika wali tu unamtukania mpaka wazazi. Ndivyo ulivyofundwa hivi. Tuchukuliane udhuru. Mungu mwenyewe ana tabia hiyo, katufundisha sura hiyo, tuchukuliane udhuru. Tunajifundisha katika ibada ya kufunga ndani ya aya za funga. Funga na mahusiano, kule kuchukulia na udhuru ni sehemu ya kujenga mahusiano. Yule yule unayempenda ukiwa na tabia ya kumchukulia udhuru, unaongeza mapenzi yako kwake. Hivi sisi tupo hivyo. Sogea ya tatu, maana aya ziko tano na kwenda mbio kidogo tu. Sogea ya tatu, 185. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Akarudia tena nini? Faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar. Jambo linajirudia kuonesha umuhimu wa udhuru. Akaenda akafika mahala, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mahusiano. Mungu ndiyo kiongozi wa wote, lakini analeta hukumu nyepesi. As a leader, katika namna yoyote, wape majukumu mepesi watu wako. Mbona Mungu anatupa majukumu ambayo yako ndani ya uwezo wetu? Wataalamu wa tarbia wana maneno wanasema, idha aradta an tutaa fa'muril mustataa. Ukitaka watu wakutii ndani ya cheo chako na nafasi yako, waamrishe watu jambo linalowezekana. Usimwamrishe mtu mlima wa Rufiji Kimbenda ulete Dar es Salaam, unamlazimisha ashindwe. Lakini ukisogea mbele hapo, inaonekana pia tunafundishwa pia mahusiano. Unapompa mtu majukumu, fatilia jukumu ulilompa. Usimpe mtu jukumu ukaliacha. Walitukmilu iddata. Mungu anataka watu mtimize idadi ya funga aliyokupeni. Usibaki kwenye funga tu. Chochote ulichompa mtu, wewe shekhe wa kata, wewe imamu wa msikiti, wewe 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 wewe, mnafuatilia majukumu ya watu. Mungu anataka anafuatilia kwamba ametupa Ramadhani 29 ama 30, tuhakikishe tunatimiza. 186 ukisogea, funga na mahusiano. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an.
Usiwe mbali na watu wako Sheikh Walidi. Mungu mwenyewe anatangaza, waja wangu wakitaka kunijua waambie mimi niko mwepesi, simple, karibu nao. Siwezi kuwa mbali Shekhe, wiki 6. Sheikh wa mkoa tu tunakuomba appointment wiki 6. Haiwezekani. Fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mungu amuongoze mpenzi wetu. Tumuombeni sana dua. Maana Sheikh Walidi mpaka unamuona uso wake kakunja, basi hilo limepitiliza. Ni mtu wa tabasamu wakati wote kama malaika wa peponi. Wallahi, Shekhe, Qur'ani si ndio inavyotaka, la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kwa tafsiri ya Wazaramo, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Fa inni qaribun, wewe baba, Ramadhani na mahusiano. Wewe baba, ikiwa Mungu yupo karibu na waja zake, wewe baba upo karibu na familia yako. Ikiwa Mungu yupo karibu na waja zake, wewe mama upo karibu na familia yako. Baba unarudi ndani kama Jerumani, kama umekoswa koswa na mzinga, umekunja sura, watoto wote wanajilazimisha kukoroma, anatafuta kitobo, anaweka jicho, unafanya nini? Sio hivyo. Mungu mwenyewe yupo karibu na sisi. Tuzipendeni familia zetu ili uwapende jamii ya Kiislamu. Anza mazoezi ya kuipenda kwanza familia yako. Kama huwezi kuipenda familia yako, huwezi kuwapenda Waislamu usiowajua kwao ni wapi. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li. Na hivi ndio tunavyotakiwa kwa Mheshimiwa Mufti, ili atufanyie kwanza tumuitikie anayotuambia. Anatuambia nini? Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum. Muda utoshi, ingekuwa saa nzima hizi aya nyingi tano, lakini nakufikisha ya mwisho. Funga na mahusiano. Sikiliza hii. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Sitaki kuzungumzia hilo, sio hilo, mimi siko hapo. Huko nyuma ilikuwa ni marufuku katika Ramadhani mume kunong'ona na mkewe. Allah kama muumba akajua sisi uwezo wa kuvumilia ni mdogo, na ndivyo inavyotakiwa kiongozi. Ukimpa mtu jukumu, ukiona aliwezi, mpunguzie. Mahusiano yako hivyo. Uhilla lakum, mwanzo si mlikatazwa, Mungu kashaona nyie wagonjwa, nasun shahwaniyuna, wagonjwa. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisa, kuanzia sasa mmeruhusiwa kunong'ona na wake zenu. Akaalil, kwa nini nimewaruhusu? Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, tashbihu tamthil. Wake zenu hakuna tofauti kabisa na mavazi yenu. Nguo ina tabia ya kumstiri mtu. Kwa nini ufedheheke na nguo unayo? Sogea kwa mkeo. Nguo ina tabia ya kumpa mtu baridi. Kwa nini upate joto wakati nguo unayo? Sogea. Nguo ina tabia ya kumpa mtu baridi, basi inageuza hivyo. Nguo ina tabia ya kumpendeza mtu. Kwa nini unyate na nguo unayo? Vaa. Yani unasafiri, unasafiri, wa antum libasul lahunna, nipe nikupe. Mungu katoa ruhusa. Na kwa nini ametoa ruhusa hii? Alima Allahu annakum takhtanuna anfusakum. Funga na mahusiano. Mungu kwa sababu ndiyo muumba wenu, anajua kwamba nyinyi mlikuwa mkizitesa nafsi zenu kwa katazo la kutosogea kwa wake zenu. Fa'fa ankum. Funga na mahusiano. Fa'fa ankum, akawasameheni. Tujenge tabia ya kusameheana. Mungu mwenyewe mbona anasamehe? Kwani una nini hata usisamehe usilimalize? Kwa lugha za kwetu Rufiji, yani mtu kakukosea tusionane mpaka kesho amuri kiyama. Hiyo amuri kiyama manake ndio yaumul kiyama. Amalizi mpaka kesho amuri kiyama. Hilo unalo. Tusiwe hivyo. Mabwana, mabwana, katika funga tukajifundishe kusameheana, kuchukuliana udhuru, kwamba mwenzangu nimemwalika hakuja na dharura, Kuchukulia na udhuru, pengine kalifanya ile kapitiwa na wanadamu. Wama summiya al-insanu insanan illa bikathrati nisyanihi, huenda kusahau kumemfanya kakosea hili. Usiwe tena sikubali sikubali mpaka ashuke Jibrilu ndio ugomvi uishe. Hapana, tumalizane, yaishe, twende. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa ni mwingi wa huruma, yeye mwenyewe alikuwa mwingi wa kusamehe, na yeye ndio alikuwa bingwa wa kwenda katika Ramadhani katika namna iliyo bora. Kwa nini tusimuige? Mwisho maneno hayaishi, lakini katika jumla ya majina ya ibada hii ya Ramadhani ni shahrul maghfira, shahru tauba. Wakubwa watusamee wadogo na wadogo tuwahurumie wakubwa. Wakubwa watusamee wadogo. Twendeni tukaishi hivyo kwenye Ramadhani na hatimaye tutazoea, tutaishi hivyo. Wakubwa watusamee wadogo na wadogo tuwahurumie na kuwapenda wakubwa. Wakati mwingine wakubwa unawachukua ubinadamu ile waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi. Chukulia kwamba huyu mzee, usilete nongwa kwa wazee. Naamini tukiishi hivyo itatubeba. Nimalize kwa kusema, Mheshimiwa Mufti, tunakushukuru kwa tabia yako ya kututazama kwa huruma. Tunakuomba dumu nayo hiyo hiyo. Tuna kera kusema ukweli, kukera tuna kera, lakini sasa tuvumilie. Si ndio ushakubali bwana kuwa ndio jalala? Sasa kuna takataka za ugali, za futari, za miogo. Usishangae kaja mpaka takataka ya nyama nguruwe. Wewe vumilia, mimi ndio jalala, pokea tu. Lakini pia tunakushukuru umetuondolea tunayempenda sana sana sana. Maana Sheikh Al-Hadi naye alikuwa anakuja katika mambo yetu mpaka vichochoroni. Umetuletea tunayempenda kweli. Tunakushukuru kwa hilo. Allah akubariki na ututazamie na maeneo mengine. Ukiona inafaa kumweka Sheikh Ramadhani Kitogo, tuwekee yule ambaye unaona huyu anatakiwa na watu, kwa sababu siku zote msingi wa maendeleo ni watu. Ukimweka asiyekuwa na watu umefeli. Hadha likulli jawadin kabua wa likulli sarimin nabua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.